الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل. أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل. شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل. أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل.
الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwenye kuitafsiri sura ambayo tumeianza baada surati al-Fatiha, Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa wengi katika wanavyoni walivyoitafsiri, kuna walioitafsiri Bismillahir Rahmanir Rahim kwa kusema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Wako waliotafsiri hivyo. Mwenye kurehemu mwingi wa rehma, mwenye kurehemu wema watupu hapa dunia, mwenye kurehemu wema na waovu hapa duniani, mwenye kurehemu wema watupu kesho akhira, mwenye sifa za Rahmani, mwenye sifa za Rahim, zote zimekusanya Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul, sema Muhammad, a'udhu birabbin nas, najilinda kwa Mola mlezi Bwana wa watu, Maliki nasi, mfalme wa watu, Ilahi nasi, ilahi wa watu, muabudiwa wa watu. Najilinda na min sharri alwaswasil khannas, na shari la mwenye kutia wasiwasi, mwenye kurejea nyuma. Alladhi yuwaswisu fi suduri nnas, ambaye kutia wasiwasi nyoyoni mwa watu, minal jinnati wan nasi, katika majini na watu. Kwenye sura hii tulivyoanza kuitafsiri jana na kueleza vilma vilivyoko katika hii sura, ambao ndio uhusiano wa sherehe yake kwa vilma vilivyoko. Tukaona alwaswasu ni nani, alkhannasu ni nani, sifa zake tukaona ni waswasa yuwaswisu fi suduri nnasi min aljinnati wannas. Sasa kumebaki suduri nnas, lakini Tukasema huyu alwaswasu ambaye tuliona ni ashaitan, na sheitani ni alikiuka mipaka akaitwa shetani, na baba yao twajua ni Iblis, na kwenye sura imetajwa minal jinnati wa iblisu minal jinna. Qala Allahu ta'ala wa idh qala rabbuka lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana minal jinn. Kumbuka tulipoambia malaika kumsujudia Adam, wakamsujudia isipokuwa Ibilisi alikuwa katika majini. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu asema Iblisi alikuwa katika majini, Iblisi alikuwa katika majini. Kwa mambo amekwisha. Sasa hatutaki mustalahati, hatutaki na tukiweko tutazitaja tu, huyu kasema hivi kasema hivi, lakini la kukatikiwa kabisa ni lile alilolikata Mungu. Kana minal jinni, alikuwa katika majini. Sasa ikiwa Iblisi alikuwa katika majini, wa kuogopwa wasiwasi wake na ni wa kujikinga mtu na wasiwasi wake. Sasa ikiwa wa kujikinga na wasiwasi wake, ni wa kumjua Ibilisi kwanza, kwa sababu wote wako chini yake na wafanyikazi wake, na lazima tujikinge na yeye, kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa tahadhari kupitia kwa shetani, na akitajwa shetani hatoki Ibilisi, kwa sababu ndio kiongozi wao, ndiye baba yao. Sasa lifanywalo na mwana na mjukuu na kitukuu na mfuasi na raia, bila shaka ule kiongozi huwa hatoki kwenye lawama hizo. Ndipo Mwenyezi Mungu asema, akisema inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwan, kwanza macho yetu huenda kwa Ibilisi, kwa sababu ikiwa wote wana uadui hapo nkilele. Sasa sema sheitani kwenu ni adui, mfanyieni uadui, mchukueni kuwa huo ni adui. Haya tunchukue vipi kwa kuwa ni adui? Innahu, yeye huyo ambaye tumeambiwa ni adui, yarakum, anawaona nyinyi, huwa yeye wa kabiluhu, na kabila lake na watu wake huwaona, min haithu la taraunahum, kwa namna ambavyo nyinyi hamumuoni. Sasa tumfanyie vipi uadui atuonaye na sisi hatumuoni? Tukaambiwa kwamba kumfanyia uadui, mfanyie linalonkera. Pana mambo humuudhi sana Iblisi. Iblisi hafurahi akimwona mtu katika toa, usikosekane katika toa. Iblisi hafurahi kumwona mtu ameshikamana na Qur'an, shikana na Qur'an. Iblisi hafurahi kuona watu washikene kitu kimoja, shikaneni muwe kitu kimoja. Sasa kila ambalo humuudhi, kila ambalo nkero kwake, huwa tayari umemfanyia uadui, na amri ya Mungu ni yetu sisi kumfanyia uadui. Sasa hata kama hatumuoni, atauona uadui tumfanyia, atakuwa huudhika vile vile, na tutakuwa tumetekeleza amri ya Mungu. Kisha litoshe sisi la kusimama kumfanyia uadui, na lazima kwanza tumfahamu yeye ndiye nlaumiwa wa kwanza kwenye hii sura, kwamba alladhi yuwaswisu fi suduri nnasi minal jinnati wan nas. Ikiwa moyo, wanavyoni wasema alqalbu malikul a'dha'i wa baqiyatul a'dha'i junuduha, basi itakuwa ukichengea moyo nkuchengea kwa viungo vyote. Idha salahat salaha aljasadu kulluhu, na ukiharibika moyo huwa nkuharibika kwa viungo vyote. Wa idha fasadat fasada aljasadu kulluhu, ala wa hiya alqalb, wa hiya alqalbu. Sasa itakuwa kiongozi akiwa mwema mzuri hawavi waovu raia, au sivyo? Kiongozi akiwa muovu hawavi vema raia, lakini akiwa mwema kiongozi, raia watakuwa raia wema. Kiongozi akiwa muovu, lazima raia wawe waovu.
Hapo twatukua jamiul kalimi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akiutaja moyo huwa haukomei kwenye moyo, isipokuwa kwa mwenye fikra finyo atasimama kwenye hoho moyo. Ukichengea umechengea viungo, ukiharibika haa. Imamu akichengea maamuma, imamu ikiwa hakuchengea maamuma, au sivyo? Mwalimu akiwa mwema wanafunzi, mwalimu akiwa muovu wanafunzi. Ni hivyo. Sasa hii ijaze kote, usikome kwenye moyo tu. Ukikomea kwenye moyo utafinya mafunzo mapana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Ibilisi ni kiongozi. Ikiwa Ibilisi ni kiongozi, hae awanuhu watakuwaje? Ndio Mungu asema inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwan. Hebu kidogo wadui wake mwingi sana, lakini likomee. Hatuna ubaya tukisema hadithu an Israila wala haraja. Kuna Israiliyati feki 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 feki, lakini iko ruhusa ya kwenye mambo ya Bani Israil yalotokea, tuyape ni mfano. Tumesema sitaki kukieleza kwa urefu kisa, kwa sababu tuna bahthi kamili ya ikulu ya Iblisi kupitia kwenye Suratun Nas. Sitwatosheka sisi tuwe maadui wa Iblisi na tuwe twamuomba Mungu tukinge, a'udhu billahi minash shaitani rajim, kwa kule kufaulu kwake tu kumwangamiza Barsis al-abidu alladhi akhlasa lillahi 70 sana, kama ilivyo katika vitabu vya tafsiri. Alimtakasia Mungu ibada kwa miaka 70, sio mchezo. Lakini angalia kwa dakika zisizozidi 70 kantoa kwenye laini yake, kamzinisha, kamzinisha, kamfanya auwe, kisha akafanya akbaru shirkin ala wajhi al-ardh lisujudihi liiblisa. Matatu hao ambao ni katika akbarul kabair: ashirku billahi, qatlu nafs, zina, zote ni katika kabairu dhunub. Sasa ikiwa kafaulu kwa matatu hayo, tena kwa mtu ambaye kanchakasia Mungu ibada miaka 70, kwa ibada zetu hizi za pini mbili, leo swali, kesho swali, leo funga, kesho sifunge, leo huwa nkutuwahi kinamna gani? Aduun fattakhidhuhu aduwan. Sasa mpaka tuntefute yeye, hii kazi yake yote anaoifanya kwa riwaya zinazozungumza. Kwanza, aina arshu iblisa, arshi ya Iblisi iko wapi? Arshi kiti cha enzi, ikulu yake iko wapi? Ikulu yake tunaipata kwa riwaya ya Imamu Muslim fi sahihihi min hadithi Jabir, asema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna iblisa, hakika Iblisi, yadhau arshahu ala almai, anaweka arshi yake, kiti chake cha enzi ameiweka baharini, juu ya maji. Kisha thumma yab'athu sarayahu, kisha hutuma vikosi vyake. Faadnahum minhu manzilatan a'dhamahum fitnatan, yule ambaye ana daraja za chini kabisa katika vile vikosi vilivyotumwa kufanya kazi, ule alopata daraja ya chini kabisa kikwetu diko aloshikankia kabisa, a'dhamahum fitnatan, lakini huwa ndiye mkubwa wao kabisa fitina. Subhanallah, mwana maneno yani ule ambaye ni wa daraja chini kabisa, zero, dikoko, mafhum, ule ambaye mwisho kabisa. Sikia riwaya ya Muslim, ambaye ni ule ambaye mprofesa kwa fitina, ho ndiye wa mwisho, mwenye daraja namba 1 kwa Ibilisi. Chumpeke wapi? Hachuna pa kumpeka, Mungu ndiye aivao. Taib, hii ni riwaya Muslim. Wa inda Ahmad asema arshu iblisa ala albahri, arshi ya Ibilisi iko juu ya bahari. Yabathu sarayahu, hutuma vikosi vyake. Fi kulli yaumin, kila siku, kila siku hutuma vikosi vyake. Wafanyaje jamani? Yuftinuna nnasa, kuwafitini watu. Fa'adhamahum indahu manzilatan aftanahum linnas, yule ambaye ni mkubwa wao zaidi kwa daraja ni ule mwenye fitina kubwa zaidi kwa watu. Riwaya ya Ahmad. Tumeelewana? Sasa kumbe kazi kubwa kwenye kazi nyingi, kazi kubwa kwenye nyingi ya Iblisi, kazi kubwa sana kwenye kazi nyingi nini? Fitina. Kazi kubwa sana kwa Iblisi ambaye uko kwenye ikulu yake, kwenye kazi nyingi azifanyazo Iblisi kwa usaidizi wa serikali yake, mfitina. Ndipo ukaona kwamba kwa fitina, Allahul musta'an. Mpaka Mungu sema wal fitnatu ashaddu min alqatl, ni kwa kuwa kweli hazingepatikana vifo isipokuwa kwa fitina, hakungepatikana tofauti isipokuwa kwa fitina. Kizazi hakingekachana kikawa tafaruka na kizazi baba mmoja mama mmoja isipokuwa fitina. Baba hankani mwanawe juu ya mimbari isipokuwa fitina. Mwana hankatai babake isipokuwa fitina. Mwana hajasiri kusema mama kanidhulumu, ndoa yake ilikuwa si sahihi, amenidhulumu kunifanya mimi nitoke nje, isipokuwa fitina. Kwa nini? Kwa sababu hii ni challenge aiweka anani, ni mjadala aliuweka huu, kusema nitawaandama kwa kila namna na nitawatia kwenye kabdha yangu. Kwa hivyo wasiwasi ni nkuru mno kwa Iblisi, na hatoki isipokuwa alorehemewa na Mungu, hatoki isipokuwa alorehemewa na Mungu. Tumeiona hii riwaya ilivyo. Sasa tuone ufafanuzi kwa waheshimiwa wanavyuoni. Shuaibul Arnaut asemaje kuhusu hadithi hizi? Riwaya Muslim wa inda Ahmad asema isnaduhu qawiyun ala sharti Muslim, sanadi yake ina nguvu sana kwa sharti ya Muslim. Ibn Kathir asema katika Albidayatu wan Nihaya akisema walahu arshun ala wajhi al-ard, Ibilisi una arshi ala wajhi al-bahri, juu ya bahari, wa huwa jalisun alayhi, na yeye amekaa juu yake, hiko kiti chake cha enzi amekaa juu yake. Wayabathu sarayahu, na atuma vikosi vyake. Akituma vikosi vyake anafanyeje? Angalia, anarudi yuwaswisu. Hapa Shuaibul Arnaut asema yulquna baina nnasi sharra awil fitana. Angalia atakusema yulquna baina nnasi sharra wal fitnata, yulquna baina nnasi sharra awil fitana, anatia kati ya watu shari na fitina nyingi. Kwa maana kila aina fitina, kila namna ambayo itakuwa mfitina itatokea, watu watafitinika, atatia. Ndipo akaweza kutia fitna kwa Waislamu. Waislamu wana fitna, sio mchezo. Ndio akaweza kutia fitna kwenye misikiti. Mwasemaje misikiti yetu ya leo, au sivyo jamaa? Tuelewanani vizuri, sisi tunasoma riwaya, au sio? Misikiti mwasemaje kwa fitna? Fitna nyingi misikitini. Ehe, ruka. Mwasemaje fitna katika madarisi zetu? Mwasemaje fitna katika madarisi zetu? Fitna nyingi. Mwasemaje fitna katika vyama vyetu ambavyo huvitegemeza kuzisema vyama vya Kiislamu? Fitna nyingi. Mwasemaje fitna katika majumba yetu? Fitna nyingi. Mwasemaje fitna katika ndugu? Wasemaje fitna katika familia? Wasemaje fitna katika marafiki?
Zote ni kulifanya la Mtume kuwa halianguki. Nataka mtu ende kwa Sahihi Muslim, hususan mashekhe na wanavyoni na madai na walimu, katika kitabu Alfitani, kuanzia ilipoanza huo kurasa, sitaki uziangalie hadithi ha. Nataka hisabu kurasa basi, taka unisaidie hivyo tu, hisabu kurasa tu kuanzia kitabu Alfitani, kuanzia kilipoanza kitabu hiki, huu mlango umemalizia kwenye ukurasa wangapi? Ni hisabia zile kurasa ngapi? Baada dhalika tuje tufanye hesabu pamoja kwenye baadhi ya milango iliyotajwa katika vitabu hadithi. Ingapatikana mlango wenye kurasa nyingi, lakini kitabu Alfitani wasemaje? Ndipo Mtume kasimama juu ya jabali, kisha akasema, naona fitina zamiminika kwenye majumba yenu kana mfano wa matone ya mvua. Usalimike wapi na fitina namna utakavyojitahidi kuziepuka fitina? Abadan. Kwa nini? Kwa sababu Iblis hiko ndicho kibarua chake kikubwa sana. Toib, tumeona hapa yulquna, bimaana hiyo yuwaswis, wanaweka baina ya watu shari na fitina, baina ya watu fitna, fitna nyingi. Angalia kwenye hiyo ikulu yake kila siku lazima ripoti ziende, ripoti zote anazifaili, kisha anaondoka alokuja kuleta ripoti. Lakini angalia, anayepewa mkono na kushukuriwa kwa ripoti yake kuwa ripoti maridadi nani? Kwa riwaya sahihi ni aloenda akamwambia Iblisi, sikuondoka nyumba fulani mpaka nimehakikisha nilipoondoka na talaka imetoka. Swala moja tu, tusiondoke kwenye mada, nifuateni vizuri sana. Je, talaka zaweza kutoka bila achembe chembe za fitina? Mfitina ndizo zinazofanya mume aache. Fitina ima ni mke tazizusha ama tazushiwa, naye asivyo na uhakika, akose hifadhi yake aliyopewa na Mungu kwa sababu ya kushika ya watu, talaka itoke. Ama ni mume naye tafitiniwa, mke wako ni hivi, mke wako ni hivi, yote yarudi kwenye hili hili linalopita kwenye ikulu ya Iblisi, analolipenda zaidi kuliko kupenda mengi ambayo yeye anatuma maskari wake. Twende, ni nini dalili kuwa arshi ya Iblisi iko kwenye bahari? Ad-dalilu ala anna arsha iblisa ala al-bahri ma rawahu al-Imamu Ahmad, ni ile riwaya Ahmad mwanzo. Hadathana Abul Mughira, hadathana Safwan, hadathani Muadh at-Tamimi an Jabir bin Abdillah qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam arshu iblisa fil bahri. Mtume asema arshi ya Iblisi iko baharini. Yab'athu sarayahu, hutuma vikosi vyake. Fi kulli yawmin, katika kila siku. Maneno ya Mtume, yuftinuna nnasa, vikosi vyake ni kufitini watu tu. Fa'adhamahum indahu manzilatan, yule mwenye daraja kubwa mbele yake Iblisi, a'dhamahum fitnatan, ni yule mwenye fitina zaidi, yule ambaye ni fatani zaidi kwa Iblisi, ndio huwa na ranki kubwa sana, huwa na cheo kikubwa sana. Fa'tabiru ya ulil absar, zingatieni wenye busara. Walinatabir nahnu duat, na sisi maduati tuzingatieni, na sisi walimu tuzingatieni, na sisi mashekhe tuzingatieni, kwa sababu pia viko vikosi hutumwa kwa mashekhe. Ndipo ukaona hatuna masikizano, si mashekhe wa kibida hawasikizani. Alhamdulillah wa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini fitna kubwa sasa zilizoko, fitna zilizoko kwenye mlango wa watu wa suna, mashekhe wa kisuna, mashekhe wa kisuna wao kwa wao, maasidi wao kwa wao, chuki wao kwa wao, mifurano wao kwa wao, kunenana wao kwa wao, hawapendeleani khairi wao kwa wao, katika mashekhe ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Mimi nasema wazi na kanda zitatoka, ili mtu akiweza kunirudi anirudi. Nasema yajuayo kwa sababu nafuata hizi fitna tu.
Ambapo kwamba kama tungelijiunda sisi kumpinga Iblisi, hata watu wa sunna wangekuwa wapendelea na kheri, lakini hakuna walofitinika venye fitina kana watu wa sunna na makhurafi watanisikia haya ninayosema. Turudini nyuma. Kwa nini turudi nyuma? Kwa sababu tumeambiwa tumpige vita alotufitinisha ni nani? Tayib. Hani maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-Mubarakafuri katika Mir'atul Mafatihi sharhi Mishkati al-Masabih, msikize anavyosema. Qauluhu, neno lake, inna iblisa yadhau arshahu. Hani maneno Al-Mubarakafuri katika Mir'atul Mafatihi sharhi Mishkati al-Masabih, asema neno lake kusema Iblisi ameweka arshi yake, maana yake ay yadhau sarira mulkihi, ameweka kiti cha utawala wake, kiti cha ufalme wake, kwa sababu sarir pia hutafsiriwa kwa maana ya kiti. Ameweka kiti cha ufalme wake huko baharini. Wa fi riwaya, katika riwaya ala albahri, ala albahri maanahu, Mubarakafuri wasema maanahu anna markazahu albahru, ni kwamba kambi yake kuu, markazi yake kubwa, kambi yake kubwa ni baharini. Tumefahamiana sana? Kwa hivyo ile kambi yake kubwa ni baharini. Sasa ikiwa kambi yake kubwa ni baharini, ni Ibilisi yo jamani. Na ikiwa ni Ibilisi, itakuwa vile vikosi vya hali ya juu katika majini, vikosi vya hali ya juu katika mashetani, lazima wameshika defense hapo, kwa sababu mkubwa uko hapo, au sio? Kwa hivyo uhakikisho hapa wa kinakili na kidalili, yawezekana kwamba maifiriti wengi ndio gadi kuu yake. Lazima awe na gadi kubwa sana, kwa sababu hapo ndipo kwenye ikulu, na kwenye ikulu ingilika shekhe. Ikulu wewe ikiwa uko barabarani tu kwa steji tatu, ikulu hiyo wewe huangaliwa hapo, huangaliwa upiga hatua kama uko mlangoni. Sasa ufanyavyo ukitia mikono mifukoni, tahadhari mwanangu, sifanye nchwa kuikuna kuna sana, utapita na State House na nzee pengine aweko hapo, upite kwenye mlango ache mara ifanya utoa, huangalia pesa una change, hataki kujua kwamba kwa huangalia pesa takununulia chenda ama fijili. Yeye taona hapa uko mzee na huyu hapa mbona amekosa kuiparapara mpaka karibu na geti hapo. Ni hatari, ni hatari kwa usalama, au sio? Ni hatari kwa usalama, na tunataka usalama wako, au sivyo? Sasa huko baharini maneno ni hayo hayo ama ziada. Twende tukaangalie maneno ya Mubarakafuri. Makusudio ala albahri anna markazahu albahru, markazi yake ni baharini. Wa minhu, na kutoka hapo sasa, yabathu sarayahu, hutuma vikosi vyake, fi nawahi lardhi, angalia maneno, kwenye pembe za ardhi, kwenye pembe za ardhi. Hatumi vikosi ni ncha moja kipembe cha pembe za ardhi hutumwa vikosi. Ehe. Sasa asema Mubarakafuri, fasahihu hamluhu ala dhahirihi, usahihi ni hili temko tuliloambiwa kulitukua kwa usahihi wake kwamba arshi yake iko baharini. Wayakunu min jumlati tamarrudihi, na inakuwa katika jumla ya ule uovu wake, kukeuka kwake mipaka, wa tughyanihi, na uovu wake. Moja katika uovu wake itakuwa ni wadhu arshi ala alma, ni kule kuweka arshi yake baharini. Yani sikia Mubarakafuri asema ja'alahu Allahu ta'ala qadiran alayhi, Mungu kamfanya kuwa na uwezo wa hilo la kuweka arshi ikulu yake baharini. Kwa nini? Istidrajan, kwa ajili ya kumfanyia istidraj, shay'an fa shay.
Mbona amefanywa istidraji hii? Maneno tamu ya wanavyuoni jamani, katika kulitafsiri neno la Mungu. Istidraja kwa sababu huyu Iblis kwenye kufitini kwake hufitini mpaka watu kutaka kumsujudia yeye, na kwa kuwa anazo ghururi hizo, Mungu akampa istidraji, hayo weka arshi yako wapi? Baharini. Liyaghtara, ili azidi kuhadaika, bi anna lahu arsha, kwamba naye pia una arshi ka arshi rahmani, kama arshi ya nani? Sasa hapo ndiko apotee mahesabu kabisa na arshi, na Mungu naye sikutangaza arrahmanu ala alarshi stawa, basi na yeye aifanye arshi yake adanganyike, apotee hisabu kabisa, kama fi qawlihi kuona yani wakana arshuhu ala alma, watahiwa arrahmanu ala alarshi stawa, lakini ashike kwa hii riwaya tu, wakana arshuhu ala alma. Siko hadithi ambayo ni sahihi inayosema hivyo. Kwenye mwanzo wa hadithi ile hadithu au awwalu shay'in khalaqahu Allah, katika riwaya ya kuumbwa kwa kalamu asema awwalu shay'in khalaqahu Allahu alqalama faqala lahu uktub, cha kwanza alichokiumba Mungu ni kalamu, akaiambia andika. Faqala alqalam wama aktubu, kalamu ikasema niandike nini? Faqal uktub maqadir alibad ila an taquma saa, andika makadirio ya waja mpaka kisimame kiyama. Mwisho hadithi sema wakana arshu ala alma. Ndipo siku moja katika muhadhara hapa tofauti ya kwamba wasemao kwamba cha kwanza kilichoumbwa katika vitu vyote ni nuru ya Mtume, riwa hii ni hadithi feki, haina mshiko. Hii ni hadithi feki, lakini hadithi ya mshiko ni kalamu, na hiyo kalamu itazameni kusema uktub maqadir alibad ila an taquma saa wakana arshuhu ala alma. Kwa hivyo fihi ma wa fihi alarsh, pia hapo kuna kilichochangulia, lakini anataka ufafanuzi na mtu kurudia vitabu Albidayatu wa Nihaya, Badul Khalqi, kausome huo mlango utakuta cha hakika cha kwanza kilichoumbwa nini. Sasa hapa alipoona wakana arshuhu ala alma, na arshi yake ilikuweko juu ya bahari. Iblisi naye akaweka arshi yake juu ya bahari ionekane ya kwamba naye pia ni stahiki kuwa Mungu. Sasa Mungu kampa uwezo huo ili adanganyike kwamba ana arshi kama arshi ya Rahman. Kwa hivyo pana kazi kubwa inafanywa baharini. Je, kazi hii inayofanywa na Iblisi ni yeye peke yake? La, ni wa kutafuta awanu Iblis, kwa sababu alladhi yuwaswisu fi suduri nnas huwa wa awanuhu, huwa wa awanuhu. Na pana pahala ambapo wasaidizi wake hufanya wakakoma sehemu fulani wakashindwa, wakishindwa ambia wacha hapo nitaenda mimi. Kana Barsis, ukikisoma kisa chake mwisho alipowekwa jukwaani, sasa ataka kunyongwa kwa kule kuzini na kuua. Sasa ule aliopewa uwakilishi alipoenda kumwambia Ibilisi nishanchia mkononi, akamwambia basi hapo palipobaki leo wanyongwa si kazi yako, niachie mimi. Yaani nitaka kumgongesha ukucha kabisa. Ndio akamwendea akamwambia, wanyongwa wewe kwa makosa yako, wataka kuokoka usinyongwe? Nataka. Watu hataki kufa. Akaambia kitu kidogo sana, anguka kwa ajili yangu kwa sijda, piga sijda moja tu huliwe. Akapiga sijda. Hapo ilikuwa mpa, akapiga sijda. Alipopiga sijda akamwambia stahyi mink, na kuonea haya, ikiwa wewe waua, umeua baada ya kuzini na nshekhe nzima wewe, manake alikuwa ni abidan. Sasa wale ambao wafuasi wafanyeje? Wewe ulizini ukaua, wafuasi wako wafanyeje? Basi huenda mpaka ukanipigia sijda, basi ujue sina lawama, inni bari'un minka inni akhafu Allaha rabbal alamin, mimi niko mbali na wewe. Haya, sijda akapiga, Na maangamivu yakapata. Fakhasira dunya wal akhirah dhalika huwa alkhusranu almubin baada an akhlasa lillahi 70 sana inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwan. Tayyib, man hum awanu iblisa? Awanu iblis bila shaka tuweza kusema ni baraza lake kuu la ushauri la ugawaji wa kazi, ikiwa wao ndio viongozi wa kazi. Kwanza kuna marada, almarada. Almarada, nani tafungua kitabu chochote aone maradatul jinni ni katika wale majini ambao achini dhaifu dhaifu. Marada, marada ndio iliyothubutu kaidi ya kufungwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, sizo zishetani zingine. Zishetani shetani kurutu kurutu hizi hizi niliwaambia jana ziko barabarani kama kawaida. Alaysa kadhalik? Ni hizi za kuwafanya watu hawafungi, watu chukanana, watu teta, mara barabarani pale, mara hulia ngumi, ni hivi hivi kurutu tu, au si? Lakini wale vyeo kina marada, kina ifrit, wote pingu silsil. Sasa ikiwa hizi vichuyu chuyu ni hapa tulipofika kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa waliatwa wenyewe wale makomando, kungekuwa kuna kufungika, kungekuwa huliwa ntana ncha nzima hapa. Lakini bihikmatillahi jalla fi'ula kawaweka kwenye silsila ili tupate umakinifu, angalau hiki kikurutu ambacho hakina cheo chochote, akija kuambia kula, a'udhu billahi minash shaitani rajim, waweza wakati mwingine ukamweza na aweza akakuweza, au sivyo? Akaambia kula tu, a'udhu billahi, unapiga kazi gani unifukuza bure? Kula tu, kwa sababu Mungu wako Mungu wa toba. Leo utakula toka umejipumzisha, kesho utatubia, kesho utailipa kabisa. Au leo kula, lakini ekti kwa watu kwamba kwa umefunga, watu hatakujua, hawakujui, futa mdomo wenkavu hawa tupata, au sio? Sasa marada hum shayatinul mutamarridin, ni wale mashetani wakeukaji mpaka kupita kiasi kabisa. Hao ni awanuhu. Ona, hakuchegua vijikurutu kurutu, awan. Haya, kuna wengine anaitwa alghilanu. Alghilan ametajwa kwenye nasi, lakini alghilanu hum saharatul jinni, ni wale wachawi wa kijini. Si viongozi wakati mwingine kila kiongozi huwa na mchawi wake, au vipi? Viongozi pia wana wachawi wao wanaowaamini. Kuna wanaoenda kwa nyota mpaka kutoka dhuhuri ataka kula mpaka kwenda akapiga ramli. Wendo kula, lakini mpaka apewe hesabu. Mtu taka kusafiri mpaka kwa hesabu. Hufanywa na sisi Waislamu, lakini ni hizi fitina ambazo tuko nazo kwenye muhadhara wetu wa leo. Kuna wachawi katika majini, wachawi wa kijini ndio al-ghilan. Tazumu al-arabu, Waarabu wadai annahu naw'un min ash-shayatin, ghilanu ni sampuli katika mashetani. Yadhharu linnasi fil falati, hudhihiri kwa watu majangwani, hudhihiri kwa watu majangwani. Fayatalawanu lahum fi suwarin shatta, akajibadilisha kwake kwa rangi tofauti tofauti. Wayaghuluhum ay yudhilluhum wa yuhlikuhum, kisha huwapoteza wao na akiwaangamiza wao. Huyo anaitwa Al-Ghilan. Utamkuta mbele alivyogongwa na nakala la wanavyoni na alivyomgonga mtume hasa, lakini mtume kagonga kutoweko Ghilan, ama kagonga imani ya watu kwenye hayo wanaoyadai ya kwamba ni shetani hupambana na watu majangwani, kisha hujibadilisha badilisha, kisha akipoteza watu. La imani kwetu kwa fitina za hawa, au sio? Laaminika hilo, lakini lililokatalika ni imani ya moja kwa moja ya uwezo wa hilo kwa Ghilan, hata kama analo licha likagongwa. Lakini tutaangalia riwaya, twende tukaone. Huyo ni Ghilan. Kuna na alhinnu, kilabul jinni wa suflatuhum, mijibwa ya kijini na wale walo chini. Kullu ma huwa waqi'un fil asfal, alaysa kadhalik?
Qala ta'ala, sasa sema Mungu aliyetukuka. Sikiliza vizuri ndugu katika imani, isikilize hii aya na tuipitia hii aya, hebu tuitafsiri leo tuone kwa nakala ya Suratun Nas yatupa faida gani kwa Iblisi. Wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kumbuka aliposema Mola wako mlezi kuambia malaika, hakika mimi ni mwenye kumweka khalifa ardhini. Qalu, malaika wakasema, atajalu fiha, wamweka katika ardhi, man yufsidu fiha, mwenye kuleta ufisadi ardhini, wayasfiku dimaa, na mwenye kumwaga damu, wa nahnu nusabbihu bihamdika, na sisi twasabihi kwa himdi yako, wa nuqaddisu laka, na tunakutakasa wewe. Qala, akasema Allah, inni a'lamu ma la ta'lamu, mimi najua musio yajua. Si tafsiri iko wazi hapo? Suala liko kwenye ni kina nani hao walolalamikiwa na malaika kuwekwa kwao ardhini wafanya ufisadi na kumwaga damu? Nani kwa wepesi aweza kunijibu haraka kwa ajili ya kuokoa muda? Ni kina nani hao walolalamikiwa na malaika ya kwamba wakibaki ardhini wao huleta ufisadi na kumwaga damu? Kina nani? Naam? Ha? Ni mimi na wewe, sio? Ndio ambao tunaleta ufisadi na kumwaga damu, si? Maaqul, huingia akilini. Sawa? Sasa dhakara Ibn Kathir fi albidayati wan nihaya, barakallahu fikum. Ibn Kathir kataja katika albidayati wan nihaya, asemaje? Kathirun min ulamai tafsiri, wengi katika wanavyuoni wa tafsiri, wengi katika wanavyuoni wa tafsiri wanasema khuliqatil jinnu qabla Adam alayhi salam, majini wameumbwa kabla ya Adamu, au sivyo? Wengi katika wanavyuoni tafsiri. Wakana fil ardi qablahum, wakana fil ardi qablahum, na kulikuwa katika ardhi kabla yao. Kabla ya nani? Sasa mpaka kwanza tuelewane, alokuja ardhini mwanzo ni nani kati ya majini na wanadamu? Mjini. Jini ndiye alokuja mwanzo, sawa? Ikiwa jini ndiye alokuja mwanzo, wa kulalamikiwa ya kuwa ndiye anayeleta ufisadi na kumwaga damu, si wa mwanzo alioigusa ardhi hii, si bado hatujakuja, iweje mwanadamu? Tumefahamiana? Ni vijiswali vya huku na huku, lakini barabara tuipate. Sasa ikiwa itakuwa ndiye mchangulizi, si itakuwa ndiye wa mwanzo aliyeleta ufisadi katika ardhi? Na ikiwa mai jamaa, na ikiwa tutakatikiwa ya kwamba ndiye wa kwanza kuletwa ardhini, na hapa ambiwa atajalu fiha man yufsidu fiha wa yufsiku dim man yufsidu fiha wa yufsiku dima, tuseme kwamba kwa mwanadamu na amechanguliwa na jini. Hai, pengine tushike msimamo jadalan, tushike msimamo awe jini ndiye alochangulia. Ikiwa jini kutakuwa na mushkili mmoja, tukimfanya ndiye alochangulia, shati ithibati ya kwamba majini wana miili ya kumwagiana damu wanadamu, au sivyo? Wayusfiku dima, na majini hawana damu, hawana damu, hawana damu. Sasa ni vipi? Pengine wewe mwelekeo ni huyo mwanadamu. Vitabu vitupe na vituondoshee mishkili. Wakana fil ardhi qablahu aljinnu walbinnu, Aljin, hapana aljin, alhinnu bilhai, alhinnu walbinnu, mviumbe hivi. Fasallata Allahu aljinna alaihim, Mungu akawasalitia majini. Kwa hivyo alhinnu walbinnu mbali sabaku. Sasa ikiwa sabaku, pana ihtimali ya ufisadi pia kwa walifanya na wakamwaga damu. Fasallata Allahu aljinna alaihim, Mungu akawapelekea majini. Faqataluhum, wakawaua wao. Wa ajlauhum anha, wakawachakasa na ardhi. Wa abaduhum minha, na wakawaangamiza kuwatoa katika hiyo ardhi. Wasakanuha ba'dahum, kisha majini wakakaa ardhini baada yao. Mai tayib. Lidhalika ara, kwa hili mimi naona, wallahu alam, na Mungu ndiye mjuzi, anna alhinna walbinna, kwamba hao alhinna walbinna ni katika viumbe makhluqatun, hawa viumbe sakanatil ardha qabla aljinni, walokaa kwenye ardhi hii kabla majini, wa qabla alinsi, na kabla binadamu, watwaghat, wakakeuka mpaka, wasafakati dimaa, wakamwaga damu. Fa amara Allahu aljinna, Mungu akawaamrisha majini, biibadatihim, kuwaangamiza wao, ala yadil jinni alaqwa minhu, kwa mkono wa jini mwenye nguvu zaidi katika hao majini, kwa sababu kila mmoja na nguvu zake. Thumma amara Allahu almalaikata fima ba'd, kisha Mungu akawaamrisha malaika baada ya hapo, walladhina hum aqwa min aljin, na ambao wana nguvu zaidi kuliko majini, biqitalihim, kuwapiga wao, bisababi fasadi ljinni wa kufrihim, kwa sababu ya ufisadi wa majini na ukafiri wao. Tayib. Thumma hunaka dalilun, sikia kisha wanavyoona wanasema, kisha pana dalili ambayo watu wanaichukua naklan kwa uvumbuzi, wakasema dalili ambao ni madi liujudi hadhihi almakhluqat kabla aljin alidhamu allati iktashafaha alulama, ni mifupa iliyovumbuliwa na wanavyoni am 94, mwaka wa 94 fi Ethiopia, ambao mifupa hii iliyovumbuliwa na kufanyiwa uchunguzi yarudi taudu ila 4,400,000 am, 4,400,000 am, si ni milioni 4 na laki 4 jamani? Ina maana gani? Tukichukua hii nakala na uwezekano wa ihtimali iko, bali uwezekano hata kuwa sawa pia liko, ni mlango wase wa kuangalia ufisadi wenyewe uliotakiwa katika hapa. Hapa tunaona ya kwamba basi tumechanguliwa sana na viumbe, au sio? Na kwamba hivi sasa kweli kuna watu wamemaliza miji kurun wacha karne. Ikiwa kuna watu wamekufa wamemaliza kurun mikarne, wamelala tu, wanangoja sana siku tu watoke kwenye usingizi wao, au sivyo jamaa? Na ni kweli hapa kwa faida ya haya, hakuna neno la mwanachuoni ambao halitupi faida. Kwa faida ni kwamba kati ya mizunguko mitatu ya maisha ya mwanadamu mpaka maisha ya kudumu kabisa, basi hakuna maisha ambayo ni machache kidogo katiti kama maisha haya ya dunia. Bali haya maisha ya dunia mbali ya kuwa kidogo hivyo, yamechanguliwa pia na maisha ambayo ni kidogo. Moja, maisha yako kwenye tumbo la mamako miezi 9 tu, na pengine usipate miezi 9 ukachapikwa kwa mwezi wa kwanza, lakini kamilisha miezi 9 utoke. Miezi 9 ni umri.
Uje kwenye maisha haya 60 sana au 70 sana, toka hapa uende kabrini, makarni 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 makarni, subhanallah. Na kwenye makarni hayo taka tuweke picha moja tu kwa karni utakazokaa katika ardhi ya Mungu kwenye kaburi. Shika picha hii tu ya Mtume aliotupa, alqabru imma rawdatun min riyadil janna au hufratun min hufarin nar. Na ushike picha tu tuliopewa na Quran, annaru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiya wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'adhab. Kwa hivyo iko kipindi kirefu, lakini wewe siku pia tukikadiria leo tolewe baada ya karni zote hizo, lau suilta kam labithta la qulta bikulli razanatin wa sarahatin labithtu yawman au ba'da yawm, au sivyo? Nasalullah salam. Wa idha kanat hadhihi al'idhamu allati, ikiwa hii mifupa ambayo iktushifat, ilovumbuliwa kwenye mwaka wa 94, hiya idhamu lhinni walbin, ni uvumbuzi wa mifupa ya makhlukati hawa. Fahadha yani, hili la maanisha annahum makhluqatun qaribatun lilbashar, hawa viumbe walo karibu na binadamu, min haythu lkhilqati, kulingamana na umbile. Wa anna lahum dimaum, pia hapa onyesha kwamba hawa wanadamu. Wa anna Allaha amara aljinna, na kwamba Allah kawaamrisha majini, biqatlihim wa ibadatihim, kuwaua wao na kuwaangamiza kwao. Lianna aljinna, kwa sababu majini aqwa minhum, wana nguvu zaidi kuliko wao, min haythu lkhilqati, kulingamana na umbile. Walahum quduratun akbaru minhum, wana na uwezo mkubwa kuliko hao. Katakhafi, kama jini kujificha. Jini hujificha tu chap chap na usimuone na uko hapo hapo, na akawa pengine kuangalia. Aweza kujitokeza kwako, ulipojitokeza ukawa unaona mtu mrefu, ule ni nani yule? Ukishtuka hayuko, na pengine akawa uko hapo hukuangalia, wewe anza kubabaika, na akikusikiza pengine husoma na hazisomekeki. Mafumu soma baba, na wewe uko hapo hapo kuangalia, piga kimero tu ship, humuoni tena, kwa sababu yeye akuona wewe humuoni. Kwa hivyo pana kibarua kikubwa. Watwirani, kuna na majini ambao wanaruka wanaruka, ndivyo wanasayansi wa kiwanga nao wakawataka kuukangani, ati wanasayansi navo ukangani, hurukangani kwa teo. Ndio ulifanya uvumbuzi, ulifanya uchawi tu. Hatuna kitabu ambacho chopata faida ya kwamba uliruka kwa uteo kupitia kwa uchunguzi kadhaa kadhaa kadhaa, na uteo ukawa ndio ndege yako. Ni uchawi tu. Walghausi, kuna na majini madaiva, na ni kweli kwa sababu katika Qur'ani imetaja wenye kuzamia. Ila akhirihi min sifati aljin. Kwa hivyo kila mmoja Mungu kampa uwezo na nguvu zake. Jini ana nguvu za kukushinda we mwanadamu, malaika ana nguvu za kumshinda jini. Wewe waweza kuwa na nguvu za kumshinda jini kupitia kwa nguvu za imani, zikashinda nguvu zake. Hani masala mengine, lakini ilivyo kila mtu kwa nguvu zake, kwa sababu ayyukum yatini biarshiha kabla an yatuni muslimin. Aliposema hivyo, wa kwanza alosema nani? Qala ifritun min aljin. Wa kwanza ni ifritun min aljin, ana mimi nitakuletea kabla hujasimama pahala pako. Akasema hapana, nkuchelewa pia. Ehe, ilienda mpaka sema qala alladhi indahu ish ilmun min alkitab ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Kwa kona nyingi za wanavyoni wa tafsiri na kwa vitabu vingi vilivyotungwa na mudhakirati zinazozungumza tafsiru mushkili alquran. Kila jambo ambalo mushkili katika Qurani unaliona mushkili kwenye irabu, kwenye vilima, kwenye kuona kuna shibuhu taarud, vimetungwa vitabu kusaidiwa sisi. Hatuna kazi sisi, kusoma. Kazi yetu ni kusoma. Kazi ilifanywa na waume kichambo. Sasa mwenye tafsiri mushkili alquran anasema tusipite huku wala kupita huku. Kwa nini lisisimame alladhi indahu ilmu min alkitab, awe ni ule ule malaika ambaye ndiye aloshusha wahai kwa manabii wote? Huyo ndio afai kuwa na nguvu zaidi kushinda huyo.
Na hizo wepesi wa qabla an yartadda ilayka tarfuk, bila shaka ni wepesi wa kushinda wepesi wa kuletwa arshi kutoka kwenye nchi kuletwa kwenye nchi kwa kiasi cha mtu kusimama tu kwa ntana mmoja kwenye kuhukumu kesi. Licha ntana mmoja wa kuhukumu kesi, kusimama kwake tu kuinyosha viungo na kuketi, arshi iwe imeletwa pia ikafanywa pia nkuchelewa. Lakini kabla an yartadda ilayka tarfuk. Lakini angalia kwa faida ya tafsiri ya Qur'an, hebu tupate faida hapa. Ifrit imeonekana pawa zake na haraka zake ni ndogo, haraka kali zaidi pengine ziwe hizi za kupepesa macho. Kiudhahiri ni iwe pia ya mwanadamu, iwe ya kiumbe, iwe ya kiumbe, kwa sababu kiumbe ni chochote, lazima iwe ya kiumbe, au sivyo? Sasa ikiwa ni ya kiumbe, si kwa mbali, wala sisi hatutukui shaka na Qurani yetu, kwa sababu Qurani yetu ni kitabun dhalika alkitabu la raiba fihi, ni kitabu ambacho hakina shaka na sisi hatuna shaka. Lakini kwa afkari nyingi za watu na watu pengine kwa waweza kwa huelewa mengi, waweza kuelewa kwamba lakini na hata amru saa, jambo la saa ya kiyama, sikakubali Mungu kwa wepesi wa kupepesa mato. Sasa ikiwa aliukubali huku pia taka uelewe ni wepesi wa kuletwa arshi kwa kupepesa macho, ni wepesi sana. Kaukubali Mungu wepesi huo wa kuharibu nidhamu ya ulimwengu, na Mungu hafanani na yoyote, lazima iwe pawa za Mungu ziwe zaidi kuliko pawa zote, lakini isikomee katika wama amru saati illa kalamhil basar. Haikukoma hapo. Kwa nini isikome hapa? Kwa sababu isikome hapa, wewe usije ukaona ya kwamba nikisema wama amru saati illa kalamhil basar, hapa Mungu kakubali wepesi wa kupita kiasi ya kuharibu nidhamu ya ulimwengu ni wepesi wa kupepesa macho. Taka ujue na kiumbe aliona wepesi huo huo, walaisa kamithlihi shay'un. Faqala Allahu ta'ala wama amru saati illa kalamhil basari au huwa aqrabu. Kwa hivyo amru saati aqrabu min lamhil basar. Kwa hivyo itakuwa pawa za Mungu na nguvu za Mungu hazishindiki na pawa za yoyote na nguvu za yoyote. Kwa hivyo watu hushindana nguvu. Waislamu watukufu, baada ya hapo tumeona haya tuliyoyaona, na qaulullahi ta'ala itakuwa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Hadhihi alaya alkarima tubayinu, inabainisha pia anna hunaka makhluqatun, kwamba wako viumbe kabla Adam, kabla ya Adamu, safakati dima, walimwaga damu. Wa kathirun min alulama, na wengi katika wanavyoni, dhakaru, wametaja anna man safaka dimaa humul hin walakin laysa liljinni dimaa. Wengi katika wanavyoni kuna wanasema alhin, na ndilo lililokubalika kwa wengi, na kuna wengi waliosema majini, lakini wakagongwa kwamba laysa liljinni dimaun. Sasa ikiwa laysa liljinni dimaun, falinufrid ya kwamba alochangulia si jini, ni viumbe vingine walotajwa hawa kina alhinnu walbinnu, ambao lakubalika umwagaji wa damu kwao. Tukitoka hapo, adadu aqsamil jinn, kwa riwaya wanasema kuna vigawanyo vingi vya majini. Kuna asaali, asaali yuhilluna wa yadhanun, yuhillun yanziluna wa yuqimuna taratan, hushukia pahala na wakafanya ikama mara nyingine, wayusafirun, na husafiri hawa. Wa minhu, na kupitia kwa hilo neno la Mungu lasema yauma dha'nikum wa yauma iqamatikum. Ukiangalia yauma dha'nikum wa yauma iqamatikum ni siku ya kushukia kwenu na kufanya kwenu ikama kwenye majumba yenu ama kwenye ardhi yenu, na kwenye kusafiri kwenu. Kwa hivyo wakastadili nalo hilo. Wa binaan ala qawlihi sallallahu alaihi wasallam, na kujengea neno lake Mtume, rehma za Allah ziwe juu yake na amani, Fi hadithin sahihi lisnad, kwenye hadithi ambayo sanadi yake sahihi, walam yukhrijahu al-Bukhari wa Muslim, jaa fi kitabi al-Mirqati al-Mafatih sharh Mishkati al-Masabih li Ali bin Sultan bin Muhammad al-Qari fi al-Hashia. Asemaje? Na hii ni riwaya ya Dailami niliyoiona, sikuiandika hapa. Aljinnu thalathatu asnaf, majini sampuli ngapi? Tatu. Kwenye riwaya ya Dailami asema thalathatu athlathi, thuluthi tatu na sampuli tatu zote maana moja. Asemaje? Sinfun, pana sampuli, lahum ajniha, katika majini pana sampuli wanambawa, yatiruna fil hawa, wanaruka kwa hewa, kwa anga. Khilqia ya kwanza. Wa sinfun hayatun wa kilabun, kuna na grupu lengine ni nyoka na mijibwa. Mijibwa pia wako majini. Nyinyi upisana na mijibwa hapa, ikawa iko kwenye matakataka na makaburi, pengine ukatukua ijiwe ukampiga. Tafadhali sitefute shari, kwa sababu wanavyoni walivyozungumza kwenye vitabu vyake akasema hakuna nshari mwenye kisasi cha kupicha kiasi kama jini. Vitabu nitawatajia kwenye baadhi ya vitabu zilizotajwa sana historia zao. Hakuna mwenye kisasi kiovu kama jini. Ukinchokoza jini hivi aweza kukulipa kisasi nyaka zote mpaka ufe kwako. Siva korofi ni kirahi. Ndipo wanavyoona wasema usiwe na desturi, na tunao desturi hiyo, lakini na desturi hii tulifundishwa na mashujaa baba zetu na babu zetu. Nasema mimi kikabila keletu, si babu zetu baba zetu walitufundisha hivyo. Sema ukienda pahala umeshika fimbo, basi usishike tu fimbo hiyo kama unavo match. Kuwa unairusha rusha nini, ukipambana na nguzo hapa ipiga pa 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 sampuli. Sasa tukainukia hivyo au vipi Sagafu? Sasa ndo ukaona kule pande za kwetu ikipatikana michembo ya nazi bado haijakuwa hapa, maskini ya Mungu, makuti yote uperuruliwa. Manake utasimama hapo unajipa practice huko kwa kirumbizi pa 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 pa. Sasa upige makuti sampuli. Sasa ni hatari, aweza akawanze pengine uko chini hapo hula upepo. Ukiichia kwanza ikaingia kitwa. Ukinchia sasa umechokoza rafiki yangu, si? Yeye sasa angalia, napumzika na watoto wangu ampiga bakora birashi? Hapana, nyaka ngia nyaka toka utoboi. Tumeelewana? Wana kisasi vibaya sana. Ndipo vitabu tuambia usizoee kukojoa kojoa katika mipasuko ya kuta, mashimo mashimo, kwenye miti mikubwa mikubwa kama mibuyu nini, eti enda kama nlevi. Chunga. Waweza ukawa wewe hukojoa hapo, kumbe watu wameweka sinia yao biriani yao ya kijini, wewe wawachilia mikojo hapo. Hebu naambia balaa zake. Tanchilia vipi mtu mkojo kwenye biriani yake? Kwa hivyo wana kisasi kikubwa sana. Kisha akasemaje kwenye hii jinnu thalathatu asnafin sinfun lahu ajniha yatiruna fil hawa wa sinfun hayatun wa kilabun wa sinfun, kuna na sampuli nyingine hushukia pahala wakakaa na husafiri safiri. Kwa hivyo pia iko mijitu ya biashara kwenda huku na huku. Kisha pia katika wasaidizi wa Iblis alghulu, ndio huwa alghilan. Sasa hapa asema yatalawanuna bisuwarin wa ashkalin shatta, hujibadilisha badilisha kwa sura na shikli tofauti tofauti. Wahum saharatul jinni, na hawa ni wale wachawi katika majini. Alghulu hiya jinsun min aljinni, ni jinsia katika majini. Washayatini, na mashetani. Kanat alarabu, Waarabu walikuwa tazumu, wanadai anna alghula, kwamba ghul hujini kwa jina hili, filfala huweko majangwani, tataraa linnasi, hujionyesha onyesha kwa watu, fatataghawalu taghawulan, akajibadilisha kujibadilisha, yatalawanu talawunan, fi suwarin shatta, kwa picha tofauti tofauti, wataghuluhum ay tudhilluhum ani tariq, kisha akawapoteza na barabara, watuhlikuhum, na akawaangamiza wao. Sasa Mtume.
Fanafahu nabiyu wa abtalahu, hili mtume akalikataa na akalibatilisha. Lipi? Qila qauluhu, neno la mtume ile kusema la tirata wala, akataja akataja mpaka akasema wala ghula. Ukiangalia hii hadithi wala ghula, hapa sema mtume kusema la ghula laysa nafyan liaini lghuli, si nafi ya kukataa huji ni mwenyewe ghuli kuwa hayuko, si hivyo, si nafi hiyo. Wa wujudihi, na kupatikana kwake, ina maana yuko na anapatikana. Wa innama fihi ibtalun, katika hilo pana kubatilisha zamil arabi, yale madai ya Waarabu, fi talawunihi, katika kule kujibadilisha badilisha kwake, bisuwari lmukhtalifati, kwa picha tofauti tofauti, waghtiyalihi, na kule kubadilika kwake na kuangamiza kwake na kupoteza kwake. Fayakunu lmaana biqaulihi, itakuwa maana neno lake mtume la ghula annaha, ni kwamba hao maghilanu na kina ghuli, hili jina lahu shetani, la tastatiu an tudilla ahadan, hawezi kumpoteza yoyote. Wayashhadu lahu alhadithu alakhar, hili la shuhudishwa na hadithi nyingine, yatoka ushuhuda hadithi nyingine. Hadithi gani? La ghula walakin suali. Suali pia ni sampuli ya jini, tumefahamiana. Saharatul jin, kwa maana walakin fil jinni saharatun saharatu talbisin wa takhyilin, katika majini pana wale wachawi wa kufanya iltibas, kukutatiza tatiza, wa takhyilin. Tumefahamiana. Wa minhu alhadith, nitarudia kwa hili alilokata mtume. Kuna hadithi inayosema idha taghawwalatil ghilanu fabadiru bil adhani, akianza kujigeuza geuza na kutaka kukupoteza poteza huyo ghilan, idfa'u sharraha, jiteteni na shari lake, bidhikrillahi, kwa kumtaja Mungu. Wa hadha yadul, hili lajulisha annahu lam yarid binafiha adamuha, haikupatikana kwa kukataa kwake mtume kukosekana jini huu, ni kwamba uko, lakini usishike 100% ya kwamba yeye hupoteza, japo kuwa tuweza kusema yaweza kuwa ni sababu na akatafuta sababu nyingi, lakini hapa ni kuondoshewa sisi kasumba za itikadi na kuamini moja kwa moja, kwa kuwa kupitia kwake ndio upotevu, ama yeye kwa nafsi yake na kwa dhati zake hupoteza watu. Na mfumo wa nasi za kisampuli hii ziko nyingi katika Qur'an. Minha qaulullahi ta'ala, kwa kuntolea hikaya Ibrahim alayhi salatu wassalam kuwa khutubu masanamu, rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas, ewe Mola, hakika hi masanamu wamepoteza watu wengi. Hali sanam aweza kumpoteza mtu bidhatihi yeye mwenyewe? La, lakini yakunu tafsir, masanamu imekuwa sababu ya kupoteza watu. Tayib, sasa kapokea Al-Khallalu kutoka kwa Taus, asema Tausi siku moja amwambia Al-Khallal, sikiliza maneno ya jamani, amwambia rawa Al-Khallalu an Taus anna rajulan sahibahu, mwanamume mmoja akasuhubiana na yeye, wakaweko pamoja katika safari fulani. Sasa kwenye safari, sikia vitabu, fasaha al-ghurabu, akalia ikurabu, ikurabu akalia, kikwechu ikurabu, kunguru kikwenu, kama liko jina lingine kwa wengine pia mwaweza kunena, mlango wazi, ruhsa. Fasaha al-ghurabu, ikurabu likalia. Sikia maneno, alipolia ikurabu, ule alorafikana na Tausi akasema khair khair. Mwasemaje hapo? Hakuna watu wa makurabu hapa? Vetel au sivyo? Khair khair, akasema khair khair. Lakini sikilize, huwa aloandamana naye ambao mimi natukua funzo kwa hii tafsiri, ili mimi niwe na wewe uwe hivyo. Aliposema khair khair na kunguru hulia, Faqala lahu Tausu, Tausi akamwambia rafiki yake, ayu khairin inda hadha, ayu khairin inda hadha, khairi gani kwa huu? Akamlekeza ikurabu, khairi gani kwa hili kurabu? Kurabu lina khairi, khairi ya kurabu siku ametukua ifupa kubika la kitwa tu, sio khairi yake. Khairi gani kwa kurabu? Wa ayu shari, na shari gani ipatikane kwa kurabu? La tashabani, haya mwenechwe, la tashabni, kuanzia leo usirafikane na mimi kwenda pahala popote, na ukiniona ndo pahala popote usiniandame, wala usitake ruhusa kwangu kwamba kuwa na mimi takukuandama, sitaki kurafikana na wewe. Nyinyi katika wale watu wakutabiri mambo ukorofi ukorofi, ikurabu ulia, pengine ameona nyama huifurahikia, ataka kufanya njama kuinyakua, we tayari hutabiri pengine mama amekufa. Na itikadi za makurabu ziko tele kwa watu, ziko tele kwetu, au sio? Sisi hatuna ikurabu tu, kwa Bajuni hakuna ikurabu tu, kwa Bajuni kuna na ndege mmoja simu cha dure, akili yani udhia. Kuna ijuni lavana, au sio? Acha akisimama kwenye paa akilia basi mtoto tasawazo. Sasa wamempa majukumu. Hizi ni itikadi mbovu mbovu kwa wengi kati yetu sisi Waislamu. Haya, kisa hiki ukikitaka, kitabu chenye juzu 4, kitabu chenye mujalladi 4, Al-Adabu Shar'iyya ya Ibnul Muflih, juzu ya 3 safa 369 mpaka safa 370 ya Ibnul Muflih, utaziona hizi itikadi za makurabu wakilia, fisi wakilia, ndovu wakilia, ndege wakilia. Watu huleta tabiri gani? Nasema hizo ni itikadi ziko kwetu, lakini nawaambia wazi ni itikadi feki, ni itikadi mbovu. Vilio vya makhuluki wote, kila makhuluki amepewa kilio chake, au si? Isipokuwa hatutaki kuandama sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tukiibainisha sunna ya kikata yenu ndipo pale hatupati salama kina Bahero, huwapizwa mashariki na magharibi. Lakini kwa nini hamusimami alipowasimamisha Mtume? Mtume alitusimamisha ya kwamba mukisikia kilio cha jogoo, hiko nkilio, Mtume akusema tabirini. Sisi mtume wetu si Muhammad, au sivyo? Mtume wetu Muhammad, na mtume wetu huu Muhammad si alosema ya kwamba sikuondoka katika dunia mpaka kavata umma wangu hawawezi kutofautisha usiku na mchana. Ni mtume huu. Sasa pale wakati mwingine ukifunguliwa michambo wa kushambuliwa, huwa maneno wani ha, huu ni mtume wako. Hakusema kwamba ukisikia sauti ya jogoo basi tabiri. Wala hakunena kama tunenavyo sisi Waswahili, jogoo akilia mabruk leta pachangeni. Hakuna ngeni, pengine ngeni hana nauli kamwe kuwa kwenu, na pengine ngeni hataki hata kwenda rasini kwa sababu huogopa bahari. Ochidhe kishache ati jogoo akilia tapacha wageni tapacha. Kuna wengine hawataki kuja makwetu kwa sababu ya bahari. Lakini suala sitaki kote huko, suala atakwambia mtume wako akakwambiaje? Mtume wako akakwambia mkisikia sauti ya jogoo semeni alhamdulillah, hakuna kutabiri, na wajulisha kwamba amemuona malaika, basi na nyinyi semeni alhamdulillah. Uwezo wa Mungu kumfanyisha jogoo amuone malaika na yeye afanyeje? Kikwechu sema avike. Hili la kuwika kwa jogoo halikupata tafsiri kwa mtume, nieleweni vizuri, halikupata tafsiri, lakini naweza kutukua ihtimali bianna baba lihtimal wasi, na nyinyi wasome. Naweza kutukua ihtimali gani? Iweje jogoo akimuona huyu jogoo awike, mtume aseme semeni alhamdulillah, semeni alhamdulillah. Sijakachikiwa kwa kuwa ni msomi wa kushinda wasomi. Nasema ihtimali yangu, nimepewa kibali kwa kusoma kwangu, naweza kufanya ihtimali. Ihtimali yangu yanipa ya kwamba wallahu alam, pengine mtume kutuambia semeni alhamdulillah, sisi tunshukuru Mungu.
Pengine yeye jogoo katika kuwika kwake na yeye ameshukuru Mungu kwa kuwa amewezeshwa kumuona malaika ambao mimi na wewe bora kuliko jogoo hatujamuona malaika mpaka leo, isipokuwa walochangulia katika maswahaba wakamuona tu tena kwa sura za kibinadamu, na hatujui pia jogoo huwa amemuona kwa namna. Kwa nini nimetukua ihtimali hiyo? Nimetukua ihtimali hiyo, yawezekana pia inshallah. Kwa nini? Kwa sababu Allah asema wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahum, kila kitu husabihi kwa himdi za Mola wake, lakini nyie hamufahamu tasbihi zao. Ndege husabihi, kuku husabihi. Haya mukimu sasa hapa bishara mzuri pia, lakini atusema bishara mzuri yatoka kwa mwenye bishara, Mtume alopewa jukumu hutupa ya bishara, au sivyo? Ametupa bishara huyu, amemuona malaika, sema ni alhamdulillah. Kwa hivyo tukisikia jogoo anawika tuseme alhamdulillah. Na mukisikia sauti za mipunda, mukisikia mipunda hulia, fata'awadhu billahi minash shaitani rajim, pigeni a'udhu billahi, kwa sababu huwa amemuona shetani. Bas sisi tasimama hapo. Punda akilia tutasema Mtume katuambia tuseme a'udhu billahi minash shaitani rajim. Jogoo akiwika Mtume asema semeni alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini kwa korosi korosi za kimasuala kwa faida. Je, iwe kila punda akilia hivi, kila punda akilia ni awe amemuona shetani tu, isiwe kwenye kilio chake naye pia ikawa ni tasbihi? Na Mungu asema wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahu. Tumeambiwa ya kwamba kila aya na kila nasi tuipe haki yake ya kiusomi kulingamana na wanavyoni walotuzidi, walotoa jamii kwenye mengi yanaonekana kwamba pengine hapa kutapatikana katika wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, punda hawezi kuingia. Lakini angalia, sijaiona hiyo hadithi, lakini naambia ukimuona kwenye kilio cha kubabaika, kuna kilio cha kubabaika na pengine anatoa mashoti kweli kweli, hapo jua hapo kuna kitu kimeonekana. Kwa hivyo ina maana gani? Kuna kilio cha ada na desturi na cha kawaida alichopewa na Mungu, choweza kusema pengine naye pale hufanya nini? Hufanya tasbihi zake kumsabihi Mungu. Lakini hapa ndipo nilipoona kwenye kuambiwa sema alhamdulillah kwa kilio cha jogoo, a'udhu billahi kwa kilio cha vilio vya wengine, hatukuambiwa tutoe statement zetu. Hili ni juni la wana, hili ni juni la watoto wadogo, ijuni la walobalighi, ijuni la watu wazima, ijuni la vinyanya na vizere. Tupe, au sio? Ili tupate faida, usitupe kwa moja tu. Wafao kudhurika vijana tu, wewe uketi tu, tupe na majuni ya wote. Tusonge tumalize vifungu vyetu vya leo. Waislamu watukufu, kuna msaidizi al-Qutrubu. Qutrubu ni lisun mutamakkinun min al-lususia, ni mwizi international katika wizi katika vikosi vya Ibilisi. Kuna rihun tayyara hafafa dhu ajniha al-azabu. Al-azabu ni kile kikosi ambacho ni rijalul qasirul ghalidh, vile vifupi fupi tu, lakini angalia hapa wametaja arrijalul qasirul ghalidh, vijitu vifupi fupi vigumu. Kwa hivyo anacho kikosi Iblisi vifupi tu, lakini sio vifupi vile vya posta, sio mchezo. Wale vifupi tunawaona kwenye barabara ya posta, vifupi katika binadamu, vifupi katika awanu Iblis. Mafhumu? Tayib. Majini tunawapata kwenye hamamat, alhushush, kanu yaqduna hajatahum, katika mabustani, katika makaburi. Lakini raje namaliza hivi kwa ufafanuzi zaidi. Kuna vitabu 62. Kuna vitabu 62. Vitabu hivi 62 ni qaimatu kutubi sihri al-arabia. 62 zimetajwa ulimwengu wa majini, lakini pamoja na uchawi wao. Kwa hivyo hapa wachawi pia wanajisaidia saidia kwenye hivi vitabu, lakini nitakupa vitabu ambao waweza kuzirudia, usishike hivi hivi, nitakupa nusu tu, sio kanena hajaribu. Kuna kitabu kinaitwa Alamul Jinni washayatin, Ya Umar Suleimani al-Ashqari, hiki tunaweza kukisoma sisi. Kuna Akamul Marjan fi Ahkamil Jan, Muhammad Abdullahi Shibli Dimishqi al-Hanafi, tunaweza kukisoma. Pana Mukhtasar Akamil Marjan fi Ahkamil Jan, tunaweza kusoma. Mimi huvisoma hivyo vitabu, siwafichi. Kuna Asarimul Battar fi Tasaddi li Sahrati al-Ashrar, tukisoma hicho kitabu, kimetoka kwa Kiingereza sasa na kwa Kiswahili. Kuna Wiqayatul Insani min al-Jinni wa Shaitan kilahuma li Sheikh Wahid Abdussalam, hizo tunazisoma. Ama vimondo ambavyo mva kutumia kwa kishetani na kigangaganga na kushindanisha mipira na kushindanisha madao na kurogana rogana na musiende huko, lakini viko kwenye 62 hivi. Kuna Shamsul Maarif al-Kubra, Shamsul Maarif al-Kubra. Tena ajabu ni kwa kuwa vitabu za kiganga majina yake makali kana upanga vizuri majina yake. Ukisikia angalia Shamsul Maarif al-Kubra, bali kuna na Shamsul Maarif as-Sughra. Hii kwa watoto vile viganga vidogo vidogo, waambiwa kabla hujaingia katika Shamsul Maarif al-Kubra, kwanza shika Shamsul Maarif as-Sughra. Mafhumu? Haya, kuna Shumusul Anwari wa Kunuzul Asrari al-Kubra. Waganga hujisifu kwa hizo. Kuna Ahkamul Hakim fi ilmi at-Tanjim, kuna Sirrul Asrar fi ulumi al-Akhyar. Hatuvitaki vyote hivyo, twavitaka hivi ambavyo kana haqiqatul jinni wal insi fi dhawil kitabi was sunna. Zote hizi zitakuwa sisi miangaza kujua ulimwengu wa majini. Iblisi arshi yake iko kwenye bahari. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Mimi ningependelea darasa ya kesho Ijumaa inshallah. Sitoki kwenye kul a'udhu birabbin nas maadamu nayaona maalumati bado. Kuna kisa ambacho nataka nikitoe kesho kwanza, kisha tukiponda hicho kisa. Na nashukuru Mungu niliwahi kukitaja hiki kisa, lakini mbele ya ummata Muhammad, hata sidini nayo. Nikasema ya kwamba kisa hiki cha hadithiwa sana kwenye mihadhara na watu wapenda sana kukisikiza, na kimekuja kwa silsila unaiona nzuri, lakini kuna mambo ambayo si mazuri kabisa kielimu. Kimetajwa kwenye Shajaratul Kauni ya Ibn al-Arab kwa riwaya ya Abdullah ibn Abbasi, mjadala wa Mtume na Iblisi. Uko mjadala huu au hakuna? Tawaletea kwanza huo mjadala, kisha niwape udondozi wa wanavyoni kuhusu hiki, ili ukisikia kanda yoyote kwenye kaseti yoyote ujue hiki nkisa, lakini kuna mambo fulani ambayo hata humtoa Mtume kwenye hadhi kabisa, na yote ataingia kwenye mfumo wa huo huo alladhi yuwaswisu fi suduri nnasi min aljinnati wan nas. Naam, iko swala moja mbili, haraka haraka.
Nitakuuliza, yani hawa majini wanaojitawala kama wanadamu, kila watu wana sehemu zao za kutawala.
Kuihtimali mimi naweza kuona hivyo kwa sababu kwa udhahiri wa Qur'ani waliposema anna minna almuslimuna wa minna duna dhalika kunna taraiqa qidada, kufahamika kwamba kuna madhahibu mukhtalifa, madhehebu tofauti tofauti ya majini, basi yaweza pia kuwe kuna utawala tofauti tofauti wa majini. Kwa nini? Ikiwa sisi kwa jukumu ni hilo hilo moja, lakini angalia kwenye binadamu kila mmoja unakutawala kikwake. Nimesema uko uwezekano, sijapata dalili hiyo, lakini manake hatujapata kwenye kitabu ya kwamba capital city ya jini fulani, president jini fulani kwa jina lake kadha kadha, hatujapata hivyo, lakini tumepata wako hufanya yanayowahusu, hushirikiana na sisi kwenye mambo fulani. Hayo tuweza kuamini, na tuweza pia kuamini ya kwamba kuweko ncha fulani wa jangwa fulani wa bahari fulani wa mbuyu fulani, tuweza kusema yaweza ikawa kimefanywa kiutawala, kuna nzee wa ncha fulani hapo, la kuweza kubalika. Wallahu alam, lakini Mungu ndiye mjuzi zaidi. Naam. Baada ya hii mada, si nimesema kesho nitawadondolea hiyo kisa kupitia kwa hii sura, kisha pia Jumamosi akipenda Mungu nitazungumza bahthi kamili kufaa sisi kuwa majini ama kutofaa. Hebu hata niikalie kibathi. Tumefahamiana? Kwa sababu masuala ni mengi, hakuna mwaka siulizwi hilo swala.
Ata Jumamosi wendarasa yake kupitia kwa hii kula a'udhu birabbin nas. Yafaa sisi kuwa majini ama hatufai? Wao wafaa kutuoa, kumeoanwa ama namna gani? Ja'alana Allahu min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam wajannibna alfawahisha ma dhahara minha ma batan.
شهر كريم قد أطل شهر الصيام والعمل، أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل.
Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
شهر كريم قد أطل شهر الصيام والعمل، أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل. فاستبشروا يا مسلمين والتلزموا هدي الأمين، صوم احتساب